Good Friday watazamaji, karibuni hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, sasa hivi ni zaidi ya siku 3 tangu machifu watano watekwe nyara kule maeneo ya Mandera, na inasemekana ya kwamba wale machifu walitekwa nyara na wale waasi ama kile kikundi cha magaidi cha ALSHABAAB, na mpaka sasa wapo kizuizini. Na hivi majuzi, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa kule maeneo ya Mandera aliwahakikishia wananchi ya kwamba maofisa wa usalama watahakikisha kwamba watawatafuta hawa machifu mahali ambapo walipelekwa na kuwarudisha hapa nchini Kenya. Baada ya wale machifu watano kutekwa nyara, mtazamaji wangu, walisafirishwa mpaka kule nchini Somalia, na huko ndio wanashikiliwa sasa hivi na wale waasi wa ALSHABAAB. Na habari ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kwenye gazeti la The Star ni kwamba wale waasi wa ALSHABAAB sasa wanamtaka William Samoei Ruto alete milioni 7 ndiposa wale machifu watano waweze kuachiliwa. ALSHABAAB militants who kidnapped 5 chiefs from Mandera County have demanded a ransom of 7 million. Elders from Mandera and Nairobi held separate meetings to initiate fundraising efforts, but it remains unclear how much has been collected. Elsewhere, Kenya has sent a team led by community elders to Somalia to negotiate for the release of 5 chiefs who were abducted in Mandera. Intelligence reports indicate the chiefs are currently held in captive by suspected ALSHABAAB militants within ALSHABAAB cells in Jilib, Somalia. Kwa hiyo mtazamaji wangu, sasa hivi William Samoei Ruto lazima ahakikishe vile ambavyo hawa machifu watano wamerudi hapa nchini Kenya wakiwa salama. Tayari kuna michango ambayo imeanza kufanywa, kuna mipango ambayo imeanza kufanywa, na mpaka kuna baadhi ya wazee ambao wametumwa kule Somalia wakafanya mazungumzo kuhusiana na vile ambavyo hawa machifu watano wataweza kuachiliwa. Kabla siendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kumsikia vile ambavyo William Samoei Ruto alivyozungumza akiwa kule maeneo ya Mandera wakati anaendelea na ziara zake kule North Eastern. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi nataka niwaambie hivi, usalama ni kitu ya muhimu sana. Usalama wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu sana. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi, na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the ALSHABAAB to unleash violence to the people of northern Kenya, and we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya. Munajua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important and we are not going to cede an inch.
Hili swala la hawa machifu watano kutekwa nyara, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto analitia maanani sana na anatilia mkazo vile ambavyo serikali itahakikisha kwamba imefanya juu chini kutuma maofisa wa usalama kuleta amani pale maeneo ya Northeastern na kusimamisha visa kama hivi vya abductions ambavyo vimeanza kufanyika kwa hawa machifu watano. Mtazamaji, kumbuka hiki kitendo cha hawa machifu watano kutekwa nyara kilitendeka tu siku moja kabla ya William Samoei Ruto kuanza ziara yake ya maendeleo na kisiasa kule maeneo ya Northeastern. Na hii ilikuwa ni kama onyo ya kwamba mambo kule Northeastern ama mambo ya usalama huenda hayako sawa, na ni jambo ambalo William Samoei Ruto anastahili kulitilia maanani na kuimarisha usalama ambao utakabiliana na hawa waasi wa ALSHABAAB. Na mtazamaji, upande mwingine, kando na kutekwa nyara kwa hawa machifu watano, kuna kesi nyingine ambayo imekuwa ikiendelea kule maeneo ya Nakuru kuhusiana na kupotea kwa kijana mmoja ambaye anajulikana kama Brian Odhiambo. Brian Odhiambo inasemekana ya kwamba alitoweka mikononi mwa maofisa wa KWS wakati alikuwa anafanya uvuvi pale Lake Nakuru National Park, jambo ambalo liliwashinikiza wananchi waandamane kwa zaidi ya wiki mbili wakidai haki. Lakini sasa, mtazamaji wangu, mahali imefikia, haki imekosekana kabisa. Mahakama imetoa uamuzi ya kwamba hakuna ushahidi wowote ambao unaonesha kwamba ni maofisa wa KWS ndio walihusika kumteka nyara ama kumkamata huyu Brian Odhiambo. Mpaka sasa familia, mtazamaji wangu, imekosa la kufanya kwa sababu mahakama kama imeshindwa kuwasaidia, basi inamaanisha Brian amepotea hivyo, na hakuna mtu yoyote ambaye sasa anaweza kuingilia kati kuendelea kutetea huyu Brian ama kutetea haki ya kupatikana kwa Brian Odhiambo isipokuwa William Samoei Ruto. Mbunge wa eneo bunge la Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, amezungumzia kuhusiana na ili swala la Brian Odhiambo. William Samoei Ruto asipendelee tu upande mmoja wa kushughulikia hawa machifu peke yao. Pia kuna Wakenya wengine, mtazamaji wangu, ambao wamekuwa abducted, wengine wameuawa, lakini William Samoei Ruto amekuwa kimya, hajakuwa akizungumzia kuhusiana na hivi visa ambavyo vinawatendekea Wakenya wengine ambao hawako ndani ya serikali. We support the effort to bring the chiefs back, but similarly, Brian Odhiambo must also be located and reunited with his distraught family. President Ruto, intervene and order KWS to release Odhiambo and hand him over to his family, just as you done in securing the release of the five chiefs. All those who were abducted must also be released. Babu Owino anamwomba William Samoei Ruto ahakikisha kwamba pia haki imepatikana kwa Brian Odhiambo ambaye inasemekana huenda aliuliwa na wale maofisa wa KWS. Licha na kuwa mahakama imetupilia mbali hiyo kesi, lakini unaona viongozi kama Babu Owino wanasimama na familia ya Brian Odhiambo wakitaka haki ifanyike. Na sasa ni jukumu la William Samoei Ruto pia kuzingatia usalama wa Wakenya wengine na kuhakikisha hakuna visa zaidi vya abductions ama mauaji ambayo yataendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Huku machifu watano, mtazamaji wangu, wakiendelea kuwa kizuizini kule maeneo ya Somalia, serikali inaendelea kupambana juu chini kuhakikisha kwamba wale machifu watano wameachiliwa wakiwa hai, kwa sababu wale ALSHABAAB, mtazamaji wangu, sasa hivi wanataka milioni 7 ndiposa waweze kuachilia huru wale machifu watano ambao walitekwa nyara kule maeneo ya Mandera County. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.